Huyo mjomba huyo, Waswahili wanasema mjomba ni mama, yaani akifika kila kitu shwari kabisa.
Mjomba.
Shikamoo mjombangu.
Marahaba. Mimi si mamako. Mimi si mjombako.
Hapa
Mjomba, mjomba umeniangusha.
chini.
Tena kabisa. Mjomba, afadhali singeenda Nairobi kumapepa. Mjomba, nafika Nairobi napatana pepa lako, nasema Mugogo, Mugogo wa Chigogo, na mimi ndo mjomba.
Mjomba usinitanie. Yaani wewe wanafunzi wa Kenya nzima wewe ulienda patana na pepa langu mimi wewe.
Tena la social studies mjomba na la insha, lakini mjomba, nimeyaona ya Firauni huko. Wacha nitulie mjomba.
Mjomba, twende tukae tuongee kidogo.
Mjomba na hasira.
Wewe najua lazima kama ulipatana na pepa langu basi huko mimi ni hivi na nitakuwa dio. Twende tukaongee kidogo.
Mjomba.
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 Karibu karibu mjomba.
Asante mjomba. Lakini mjomba,
Imekuwaje safari ya Nairobi? Wakati sasa unajaribu kusahihisha yale mapepa.
siku sita mimi kwangu imekuwa kama ni wiki mbili mjomba.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mjomba umeniangusha. Nimepatana karatasi lako hivi, Mungu ni nani? Ameniletea karatasi lako Mugogo wa Chigogo.
Sasa mjomba, yani unamaanisha kweli ya kwamba ulienda na kwa bahati nzuri ukapatana na pepa langu?
Kabisa.
Ni pepa gani?
Social studies na insha. Mjomba, kwanza tuanze. Swali la 4. Uliulizwa kuhusu nini?
Swali la 4. Hiyo ni social studies. Name one cash crop in Kenya.
Hii imeenda.
Cash crop za Nyandarua ni mawaru. Nikasemaje? Nishapata jibu.
Hii imeenda.
D.
Hii imeenda.
Kwa hivyo Kaveve Kazoze ndo cash crop.
Mawaru, cash crop za Nyandarua ni mawaru. D ilikuwa inasema cash crop za Nyandarua ni mawaru. Kwani Nyandarua si ni Kenya mjomba?
Mjomba, kati ya watu wapumbavu wewe ni mpumbavu. Pumbavu, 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 pumbavu. Yaani mjomba, wewe unafaa upatiwe degree ya upumbavu mjomba.
Sio hivyo mjomba.
Mjomba, wewe si mpumbavu wa kawaida, wewe ni international mpumbavu.
International.
Lakini
Lakini sawa, sicheki.
mjomba, insha ilikuwa kuhusu nini?
Insha iliongea kuhusu basi. Hapo sasa mjomba ndo nilisema nishachukua max 40 za bure. Ati andika kuhusu siku ya jaba. Nikasema mimi ni nani? Mimi ni Mgogo, lazima nizipate zote. Ile siku mimi nilikuwa nimetoka zangu huku mchezoni huku kucheza mpira. Nafika pale kijiweni, nikakuta hakuna hata mtu mmoja, halafu najisikia nichonge. Ikawa hakuna hata mtu mmoja. Nikakaa hapo kuomba Mungu wangu, Mungu wa Athumani. Ikabidi sasa kukatokea mfambazi mmoja.
Oh, ni Mungu wa Athumani.
Ehe. Sasa baada ya kuomba Mungu wa Athumani kukatokea mfambazi ambaye sasa mfambazi.
Mfa what?
Si mjomba ni misemo. Nikachukua nikamwambia mfambazi anisaidie na kastata kidogo hivi, akanitolea shilingi 50 ambayo ilinifikisha pale kwa Kaveve. Nikaenda Kazoza aka 50 kidogo, kukatokea mfambazi wa pili akanisaidia na gomba za 20. Nikasema kumbe Mungu si Athumani, wacha sasa niendelee kukashikisha.
Mjomba, haikuwa kuhusu siku ya jaba, ilikuwa siku ya ajabu mjomba.
Mjomba usinikoroge wewe.
Haikuwa siku ya ajaba, ilikuwa siku ya ajabu.
Siku ya ajabu. Basi hata afadhali ningeandika zile ndoto.
Afadhali singeenda mimi Nairobi. Mjomba umeniangusha. Lakini haidhuru mjomba, kutoka marehemu babako anipatie mzigo wako mjomba, kinachokusaidia mimi nitakupa tu elimu mjomba, kwa sababu hata ikaja utakuwa umeanguka mjomba. Kitu utakachofanya nitakupeleka Ngumbaru.
Ndio. Utanipeleka Ngumbaru.
Ngumbaru class.